Can you hustle in the street and no joke thing?
Show your love for the one and only multi-talented MCA Tricky.
DJ, weka mkono moja hapa.
The clothes them see the clothes pin.
Ah, twende.
Yes.
Oja.
Tambo kanam.
Anza juu. Bas.
Yo, see ya.
Nataka msaidie kukaa, sema 1 1 2 3 bas.
Get no youth and you hustle in the street and no joke thing. Telephone ring, tele ears ring, and no play thing. And the food thing, and the house thing, and the clothes them see the clothes thing. Tambo kanambo, coffee the cash for the canvas.
Wala la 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 la. Geukia mwenzako mwambie tricky sana. Geukia mwingine mwambie tricky zaidi. From Kitui tukasema next stop lazima ikuwe kitu iko na maji, Two Rivers. Mimi sijasema Kitui hakuna maji. Nilikuwa huko nikajionea, mmekuwa mkidanganya hakuna. Mmekuwa mkidanganywa hivyo. Nilikuwa huko tukaona Kitui kuna maji lakini kwa kamusi. Hata ukienda kwa hiyo kamusi, hiyo maji haina wingi. Huko ndo tulikuwa huko, lakini mko poa kabisa. Tukaenda huko ripotuku mushene kidogo. Hati kuna mawe fulani ukipiga rap, kama ulikuwa dem unakuwa hiyo kitu. Yaani tuseme tu mtu kama Avril aende aanze. Akatu hivi lap 1 2 3 4, by the time anafika 7 timidad. Hararara. Slay Queen ni ukweli. Hati uko hapo unafanya hivi. Piga lap moja hapo uanze ku haki. Unajua nimekuwa katunge kangu kanatokanga huko Kitui. Nimekuwa nikishangaa mbona kanatembeaga hivi. Juzi ndo nikaanza kujishuku. Haka ni kama kalipiganga lap mbili. Wangapi wana support World Cup hapa? Uko gani? Portugal. Unaniona? Nikiongelea kupoteleana. Hawa jana walikuwa wamejaa hapa hiyo Christmas yao. Islamu. Si mlipotea kabisa. Unajua nyinyi nyote sasa mnafananaga nyote. Mmejifunika buibui. Sasa kitu ilikuwa inanishangaza ni mmejifunika mmebakisha macho na bado mnapiga selfie. Selfie! Selfie ni ya nini? Si uende tu Instagram uandike macho supu. Tutalike. Hawa kupoteleana hata ndio namba 1 hawa. Wanafanana. Unaweza pata hata jana Abdi amepeleka wife yake Amina kwa washrooms. Amina ameingia vizuri, Abdi anamngoja tu hapa nje na simu. Baadaye Amina anatoka washrooms anakuja anapata ya Abdara wangu hayuko. Kumbe Abdara yeye na ujinga wake aliona tu buibui fulani ilitoka akafuata. Kumbe alifuata maagizo si yake. Haki, hawa hauwezi watofautisha, wako hivi. Hauwezi kabisa. Watu wako sawa. Chinese hao ni wasi juu wanakuaga tu macho tunakaa hivi. Hata ukikopesha mchinese pesa uende ati yo nilipe pesa zangu, sioni nikikulipa. Wah! Lakini kuna kitu nimejua. Hebu imagine kama World Cup Kenya tutai host World Cup kweli? Eh? Hata sasa wanachezea pale Kasarani na Githurai iko hapo. Cristiano anafunga bao tatu, mbili zinaibiwa. Zinauziwa Saudi Arabia River Road. Kenya hatuwezi. Lakini unajua World Cup inahostiagwa na country yenye iko na space ya kutosha. Ilitokanga South Africa, ikaenda wapi? Brazil, sasa iko Russia. Russia is the largest country in the world. Sababu kuna space, kuna tu countries zingine tudogo tudogo hatuwezi host nini World Cup kama Rwanda. Rwanda kaka nchi ni kadogo hadi ukisimama hivi ukitema mate inaanguka Burundi.
Rwanda akawezi host World Cup. Juu mtakuwa mnachezea hapa, mabao zinafungwa Nigeria. Rwanda ni kadogo. Kuhost World Cup Rwanda ni the same na kupeleka bash ya watu 20 kwa bed sita. Ati nimesikia hapo kuna watu wa Runda. Watu wa Runda ho. Watu wa Runda ho. Hiyo ho ni ya Kawangware. Watu wa Runda ho. Watu wa Runda wenye hawajui bed sita ni nini? Bed sita ni serebu fulani. Anajulikana sana maeneo ya Githurai, Kayole. Siku hizi ameanza kujulikana Roysambu. Na anakuanga amekufiwa sana na tudemu twa kampo. Bed sita ama kwa acha tukue serious kidogo. Bed sita kwa dictionary ya ukweli ni tent ya mawe yenye inanga viti. Bed sita haifai, kama uko kwa bed sita iko na kiti, hiyo si bed. Bed sita haifai kuwa na kiti, ndio maana inaitwa bed sita. Ukitaka kukaa, sit on the bed. Hiyo ndio bed sita. Na imagine sasa bed sita ati tushaitwa ati tuende bash ya bed sita. Na bash zote za bed sita zinafanyaga nini? Zote zinajaa. Tuka make mistake, tukafika late kama watu wamejaajaa. Mlango ilifunguliwa hivi kwanza, tukapigwa kofi ya kagorobo woman fulani. Kenya kajoto fulani hapo. Kuingia ndani hivi, kitanda iko already packed. Ufa imekaliwa na watu 7. Mwingine ndio huyo hapa amefloat kwa sink. Kamejaa kabisa. Nilikuwa na Piento hapa, nikaamua yeye, nikageukia Piento nikamuuliza, hapa tutakaaje? Piento naye achelewage akaniambia hapa itabidi tukae rada. Kamejaa kabisa na bado akajajaa. Basi ikaendelea kuingia watu, ikaingia watu. Ikafika mahali hata kuketi kwa kitanda sasa ikageuka kitendawili. Kila mtu ikabidi asimame. Tumefinyana hivi, tumesimama. Hadi ngoma yenye tungedansa hapo ilikuwa tu simama imara. Asanteni sana.